Ugonjwa huu unaotukosesha raha, ugonjwa huu unaotufanya tusiweze kujimwaga kama ilivyokuwa hapo zamani, ugonjwa wa korona. Na ugonjwa huu watu wanajitahidi kufuata zile kanuni tulizoelezwa na wajuzi wa afya ama wataalamu wa afya. Wengi wanajitahidi. Na katika hao wanaojitahidi ni maofisi ya umma, mashirika, watu binafsi, wafanyi biashara, ili mradi mpaka kwenye vituo vya daladala pia lazima unawe maji kwa sabuni, tena maji yanayotiririka. Hebu tuone basi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wako nyuma? La hasha, wana mapambano ya kweli kweli. Tutazame kidogo.
Shoga yangu. Hamna hata mtu. Mambo tumechelewa na mambo tutapiga fani.
Tumechelewa leo. Mwenyekiti kaelimika, Mama Fatuma.
Kaelimika na ndoo.
Yaani
Haki ya Mungu.
mwenyekiti, leo tumechelewa.
Kelele za nini ya mama? Haya, karibuni. Lakini piteni kwanza pale mnawe mikono.
Tumesahau corona.
Corona.
Ah, shoga yangu. Yaani hapa mwenyekiti kaelimika.
Yaani kaelimika sana kia Mungu, sio siri.
Kaelimika
Yaani ikifika nyumbani na sisi tukae kama hivi ndoo.
kabisa kabisa.
Kweli kabisa yani.
Unatakiwa ujisugue hivi kwa sekunde 20 shoga yangu. We Mama Fatuma, umu kwenye viwiko.
Jamani. Wewe.
Hapa yani nakwambia hivi, nikirudi mimi nyumbani ndoo naiweka kabisa, maji yatiririke hivi.
Hata. Mwalimu, vipi mbona kimya, mshaondoka watu?
Yani sijui ameondoka, sijui tumechelewa.
Na hivi leo faini sina.
Wakina mama, mnakwama wapi?
Kuhusu nini?
Kivipi mwalimu?
Toka juzi tumefungua kundi ama group kule WhatsApp. Tukasema vikao vyetu vyote vya vikoba tunamalizia kule. Alafu marejesho na pesa zote mtatuma kwenye akaunti yangu na mimi nitaziwasilisha benki.
Yaani hiyo ndio shida kwangu. Siku ya tatu leo sijawasha data. Kazi yangu tu kuwasha, kupiga, kuwapigia huko wateja zangu kuhusu dagaa, hicho ndo ninachokijua.
Mimi hata bando nimenunua. Hata kununua bando sijanunua kwa sababu bado nafikiria marejesho. Nafikiria faini.
Yaani nasema hivi, ningekuwa najua muda wote huo mimi kama ningejua kwa kinachoongelewa kitu gani. Haya mwalimu, tugee maneno.
Serikali yetu kila siku inatoa tahadhari na inatuelimisha juu ya janga ambalo limeingia sasa hivi nchini kwetu. Janga la corona. Kwa maana ile mikusanyiko ambayo sio lazima, basi haina budi sisi kufanyaje? Kuikaa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tufungue group kule kwenye mtandao wa kijamii ili vikao vyetu vyote tunavimalizia kule. Tuepukane na hii misongamano ambayo sio ya lazima. Fikirieni kitu kimoja. Sasa hivi mnakuja kwenye mkutano, mngelijua kwamba tunakutana kule kwenye mtandao wa kijamii.
Yaani hapo unavyoniambia ndo akili yangu inakuwa. Genge langu lingekuwa lishakuwa.
Kumbe
Huku napanga nyanya mkono huu, mkono huu unapiga selfie, nyanya zinaniliu, Mama Fatuma nimeleta nyanya saa hizi.
ndio maana nakwambia hivi. Kumbe inawezekana hata biashara yako mtandaoni ukauza.
Kabisa. Yaani sasa hivi siachi kuwasha data kila siku.
Hey.
Hizo MB zitanikoma.
Kikao kipo pale pale. Lakini kikao tunafanyia kule kule kwenye mtandao wa kijamii kwenye WhatsApp. Ushanifahamu? Alafu pesa za marejesho, unataka kuomba mkopo, unataka kufanyaje pale pale. Alafu pesa zote mtazirusha kwenye akaunti yangu na mimi nitaziwasilisha benki.
Subiria kwanza mwalimu. Utawasilishaje hizo pesa benki na wakati pesa zipo kwenye simu yako?
Mama wewe. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inatujali sana wananchi wake. Kwa maana imetuunganishia huduma nyepesi ya simu zetu na benki.
We.
Kwa maana nikiwa hapa hapa nyumbani kwangu nina uwezo wa kuituma pesa ikaenda wapi? Ikafika benki. Tukumbuke kila Mtanzania ana wajibu na haki ya kumkumbusha mwenzake juu ya janga zima la nini? La corona.
Corona.
Lakini tukumbuke Tanzania bila corona.
Inawezekana.
Inawezekana.